Na ndoto yake, yaani unapoanza lazima unakuwa na michoro kwamba mimi nataka nifike hatua fulani. Hivi ukimzungumzia Klamu kwa sasa hivi, kafika kwenye ile ramani alikuwa ameichora toka kitambo kwamba mimi nataka nifike sehemu fulani?
Bado hata kidogo, hata sio nusu bado hajafikia. Yaani kama mtoto ndo ameanza kunyanyua mguu, hata hatua yenyewe ya kukanyaga ardhi hajakanyaga. Bado sana sana.
No, watu wanaona kama Klamu bana ameenda sana, kumbe ndo kwanza unaanza.
Wana haki ya kuona hivyo kwa sababu kila mtu ana mafikirio yake. Hata mimi nina mipango yangu ambayo nimeipanga, na ndio maana sichoki kufanya kazi licha ya hizo trend ninazozipata muda wote, lakini bado naendelea kufanya kazi kwa sababu nina mipango ambayo nimeipanga na bado sijaitimiza. Kwa hiyo nahitaji kufanya kazi sana.
Kuna dili ambalo lilishakuja so far limekuja afu likakushtua, yani ukaona kweli hapa sasa naanza kufaidi matunda ya kile ninachokifanya.
Yeah, ishawahi kuja. Ishawahi kuja, kuna vitu vikawa havikukaa sawa, ila nikajikuta mimi naweza kufanya dili kama hili kubwa sana.
Nje ya comedy ni kitu gani chingine ambacho labda una deal nacho?
Nje ya comedy. Mimi sina kazi nyingine naifanya nje ya comedy, sometimes labda vimiradi vidogo vidogo.
Okay, bana, kuna vitu vimekuwa vikitrend sasa hivi. Yaani ni vitu ambavyo huwezi kuvikwepa kwa sababu ndio maisha yetu, hususan kwa nyinyi ambao ni comedian. So far platform yako ya mauzo ni katika mitandao ya kijamii na fan base yako iko katika mitandao ya kijamii, na kama iko katika mitandao ya kijamii, hivi vitu vina happen katika mitandao ya kijamii, kwa hiyo unakuwa unakutana navyo. Aidha haya makiki, mashowbiz na vitu vya namna hiyo. Kwa kuanza na wewe kwanza, kabla hatujazungumzia hayo makiki ya watu wengine na vitu vya namna hiyo, hivi unaamini katika kufanya showbiz, kwa maana kwamba msanii labda kuishi maisha ambayo sio yake, kwa lugha nyingine tunaweza tukasema kufeki, yaani nionekane na push nyumba pale labda sio ya kwangu, mara sijui Benz fulani G-Wagon kali inaonekana nimepoa pale, alafu kumbe sio ya kwangu, mijengo fulani mikali, kumbe siishi pale, labda nimepanga geto ndani ndani kule. Yaani vitu vya namna hiyo. Kwa artist hiyo ni sawa?
Ni sawa, ni sawa tena ni sawa tu, nzuri sana kwa sababu unakuwa unajitengenezea. Watu wanakuambia kitu unachokifikiria ndicho kinachotokea. Kwa hiyo kama utakuwa unafikiria Mercedes Benz, unafikiria kukaa kwenye nyumba kali na kuigiza hayo maisha, kuna siku tu utakuja kukaa kweli na kuwa na hayo maisha. Cha msingi tu ni kufanya kazi na kumwomba Mungu. Wakati huo waigizie wabaya wako, wapostie wabaya wako, wazidi kuona umefanikiwa aliyakuwa hujafanikiwa.
Unazifanya hizo?
Mimi nashindwa kuzifanya kwa sababu kwa kiwango kidogo nilichokuwa nacho hichi si haba. Naweza nikamuonyesha mtu na bado akaona nimefanikiwa kwa nilipotoka. Maisha niliyotokea na hapa nilipofikia, mtu akiangalia mjengo, akiangalia gari, anaona huyu jamaa kananili. Kwa hiyo siwezi sasa naenda kufanya show off nyingine, yani kujiongezea labda sina ma Range Rover, si ndio? Nikaenda kujionyesha ma Range Rover, kwamba hizo Range Rover yangu na bado. Naamini tu hicho naweza nikamwonyesha hiyo special yangu, nikamwonyesha hiyo nini Vitz yangu, nikamwonyesha tu nyumba nakaa, mtu akakwambia sawa sawa jamaa, unaona.
Zimetajwa kibao hapo hizi special. So far zote hizo tunamiliki
Yeah, tunamiliki special unaiona hapo nje.
yeah.
Yeah, Vitz tu inapiga piga maneno hiyo.
Alright. Na zote zimetokea katika hii michongo ya comedian.
Yeah, zote zimetokea YouTube.
Kumbe kuna jambo kule.
Yeah, kuna jambo Mungu anatuwezesha.
Nakubali. Bana, kuna hizo kwa naendelea huko huko kwenye hayo mambo ya social networks na vitu kama hivyo vinavyoendelea. Kuna issue tumeona si mara Manara kaachwa na demu wake, mara demu kakimbia huko na Konde Boy. Wewe ni mtu ambaye upo kwenye game na kila mtu amekuwa anatafasiri kivyake, wengine kwamba ile itakuwa tu watu wanatafuta trending hivi na hivi na hivi. Kwa wewe ambaye upo kwenye game na unajua hivyo vitu nyie wasanii mnavifanya kwa intention gani, unaona ile imekaa vipi?
Sijajua, siwezi kuliongelea sana hilo swala kwa sababu ya unajua ile ni kama ni unaweza kuliongelea ukajikuta unajiingiza kwenye matatizo. Unaweza kuongelea Konde Boy anazingua, unajua ukaongelea si Manara, unajua nini, unajikuta unajifurisha michongo. Manara kumbe alikuwa na mawazo ya kuite akupe dili nini huko, kuunganisha na Bakhresa au Konde Boy alitaka akuite akupe mchongo, unajikuta unafeli. Kwa tuliweke pembeni, tuongee vingine.
On top of that, tumeona jana pia kuna michongo imeendelea pale Instagram. Kulikuwa kama kuna kurushiana vijembe hivi. Na mimi utakuwa umekutana navyo pia.
Wengi wanaamini kwamba mara nyingi wasanii kuna kuaga hamnaga zile bifu, yani hata ukiona mimi nikiona wewe labda una mataki mkali wenu, si una mataki, si Mr Pimbi, si nani, da washikaji tu wanatafuta wanatengeneza trending. Hivi ni kweli kwamba mnakuaga mnatengeneza hiyo trending au sometime vitu vinaweza vikatokea kabisa mme collide afu mkaamua kuiweka, yani ugomvi mkauweka public namna hiyo?
Inategemea sasa na watu gani ambao wenyewe unajibizana na nani pengine au yaani ugomvi unafanya na nani au unamdisi nani sasa. Kama mtu unaenda unakaa unamdisi Mr. Pimbi, Mr. Pimbi yenyewe anaonekana akili timamu hamna. Basi na ukaanza kubishana naye si mtandaoni, wewe utakuwa umegombana naye kweli. Inawezekana mtu ukaenda ukagombana na Mr. Pimbi mtandaoni ukaanza na nani? Au ukagombana na mtu kama mkali wenu. Mkali wenu hana akili na wewe utakuwa huna akili timamu. Kwa hiyo inategemea tumegombana na kuna watu ukigombana nao wanaonekana sasa hii nani hii serious. Kuna watu ukigombana nao wanaonekana kama ujinga.
Kuna comedian kibao hapo umewamention kwamba kidogo haziko sawa. So far unaweza ukamwaminisha mtu kwamba kumbe wengi wanaofanya hivi vitu wanakuwa kidogo kama kipa anatoka. Tuliweke sawa hili
Sio wengi, sio wengi, ni wachache baadhi. Mtu kama Mr. Pimbi, Mr. Pimbi unamuona. Wewe tumzungumzie wewe, mimi ndo mtangazaji na kujua wewe Mr. Pimbi wewe unamuona.
anajiita mzee wa busara, mzee wa fact, na anasema yeye anaongea fact, ananyoosha. Sasa unaposema kipa anatoka kwa Mr Pimbi kidogo kama unanichanganya.
Busara gani hiyo unaiona wewe pale? Hamna kitu pale, wewe unaona kutwa tu nanili mambo ya nini, sijui Harmonize afanya nini, sijui Harmonize afanya nini, upuuzi. Ukiangalia huyo mkali wenu ndo hayo hayo tu, ndo wote hawana akili timamu wale. Akili zisharuka.
Hivi hiyo inasababishwa na mtu kushindwa kuwa na consistency katika kila anachokifanya au inasababishwa na kitu gani? Yaani kuona artist anashindwa kubezi na category aliyokuwepo nayo, hatoi kazi afu anafanya hizo huo udananda kama unavyosema wewe.
Ndo hiyo sasa. Na akili timamu ukijumlisha ndo unapata hivyo vitu.
Kwa hiyo Wanyamwezi ni kama wamefeli afu na akili kidogo kipa ametoka, ndio inapatikana vitu kama hivyo.
Hapo sasa unanitengenezea nani? Hiyo kusema wamefeli hawajafeli. Yaani kwenye kufeli wasinge trend na hayo ma interview yao kuna nini. Hawajafeli ila tu kwa sababu hawana akili timamu wale mabwana. Kwa ndo wanajikuta kutwa wao kazi yao kuongelea wasanii sio na nini, hata kazi hawafanyi. Akili timamu tu tunachomaanisha hao mabwana akili timamu hawana.
Yaani ni akili fulani mieyusho
Yaani ishi fulani kama ni mchezo tu. Siku moja hivi katika.
Pimbi na mkali.
Hamna kitu.
Bana, 2022 watu wengi wametisha. So far kwa wewe nikikwambia labda unipe top 3 ya watu ambao unaona wamefanya poa sana upande wa comedy kibongo bongo, au ni watatu upande wa comedy, lakini pia kule upande wa Bongo Flava watatu tu ni watatu. Kwa hiyo unahitaji watu kama sita, watatu watatu katika kila category. Sijui tunaweza tukaenda na kina nani chief.
Upande wa naniliwa nini hapo tunaweza tukawataja wakina Harmonize, wakina Diamond, wakina nani, wakina Jay Melody, wakina Marioo. Ni wangapi wanne? Wakina Alikiba.
Mimi nimetaka watatu. Tena nimetaka twende kwa series hiyo.
Na
Tuanze namba 1, 2, 3.
hiyo sitaki hiyo wewe, naijua hiyo. Hiyo sitaki hiyo.
Au upande wako, upande wa comedy watatu tena kwa series.
Hamna cha series. Yaani hapa tunaenda tu kwa mfumo huo huo. Kuna wakina Klamu, wakina Mboneke, wakina Kicheche, wengi tu watu wapo, wakina Jay Mundi, Dulivani, wakina nani hao, wakina Chesco, wakina Shadow, watu wapo wengi tu.
Hivi ikitokea kampuni kwambia bana, sisi tuna issue fulani tunataka tufanye, au vipi bana? Yaani tuna deal fulani tunataka tufanye, lakini hili deal hatumuhitaji Clam, ila hiyo kampuni ina access ya kukucheki wewe. Clam bana, sisi tunataka kufanya deal fulani, lakini hatuhitaji kufanya na wewe, ila wewe tunataka utuconnect na mtu ambaye unamwamini na unajua ana uwezo kama ulionao wewe, ufanye naye. So far ni nani unaweza ukamconnect katika hilo deal?
Kwanza kwa nini wanicheki mimi alafu wanaambia kwamba mimi sihitajiki kwenye hilo deal, mimi nikawa connect?
Wanakwambia wewe labda tunataka uje kuwa msimamizi wa huyu mtu tutakayempa dili. Yaani hichi kitengo tunachokitaka wewe hutakiwi ukifanye. Hilo dili inatakiwa ulete mtu ambaye ni aje, ila